Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha kwenye mafundisho na tuko kwenye episode namba 5 ya fundisho letu la ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia. Na katika episode namba 5 tunaangalia mlango namba 4 wa ndoto. Na kabla sijaanza, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye umempa nafasi ya kuwa sehemu ya hili fundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu, ninakubariki kwa ajili yake. Ninaomba ukamhudumie, ninaomba ukamguse, ninaomba ukamvushe, ukamfundishe kwa maarifa ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi mpendwa, Mungu akubariki. Mlango namba 4 wa ndoto ni ndoto ambazo zinatokana na shughuli zako za kawaida. Kumbuka tumeangalia milango mitatu, episode namba 2, namba 3 na namba 4 tumeangalia milango mitatu. Mlango wa kwanza tunasema ni ndoto ambayo inatokana na Mungu, ndoto ambayo ni sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Mlango wa pili tukasema ni ndoto ambayo inatokana na shetani, maana yake ni shetani ndiye ambaye anaachilia hicho kitu kwenye maisha yako. Na mlango wa tatu ni ndoto ambayo inatokana na eneo ambalo upo, yani eneo liloko ndilo ambalo linasababisha ukaota aina fulani ya ndoto. Haleluya. Na mlango namba 4 ni ndoto inayotokana na shughuli za mtu, day to day activities, shughuli zako za kawaida za kila siku zina uwezo wa kuamua aina ya ndoto ambayo unaweza ukaota. Na kuonesha ili andiko kutoka Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 3, anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia nyingi ya maneno. Kwa sababu ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo kuna aina ya ndoto zinatokana na shughuli za mtu alizofanya. Kwa mfano, ndoto ambayo mtu anaota, anaota mazingira fulani ambayo ni mazingira yake rafiki, analima, anafanya kazi fulani, na ukichunguza kulima ni kazi anayofanya, kama biashara ni kazi ambayo anafanya. Kwa ndoto namna hiyo, wakati fulani uhitaji sana kuhangaika ukatafuta spiritual reason. Mara nyingi ndoto ya namna hiyo unahitaji kuamini tu kwamba hii ndoto ni kwa sababu ya shughuli zangu, na shughuli za mtu zina uwezo wa kuamua ndoto anayoota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiota ndoto ambazo ni matokeo ya shughuli zako, usifanye yafuatayo. Jambo la kwanza, usihangaike hata kuiombea. Mimi ni muombaji, ila ninakufundisha maarifa. Unajua waombaji wengi wameteketea, waamini wengi wameteketea, Wakristo wengi wameteketea kwa sababu wamekosa maarifa. Kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 anasema mwanadamu anaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu tumekataa maarifa, Baba ametuacha. Na hili ni maarifa ninakupa. Utakapogundua aina ya dream uliyoota, utakapogundua aina ya ndoto uliyoota, haitokani na shetani, haitokani na eneo lililopo, wala haitokani na sauti ya Mungu. You just relax, relax. Wala huhitaji kupanic. Kwa sababu kuna watu ambao wamejikuta wamepotea kwa sababu aliota ndoto. Amechoka kuendelea mbele kwa sababu kuna ndoto ameota ambayo imemvunja moyo. Yaani kumbe ukweli ni kwamba ile ndoto aliyoota ni matokeo ya shughuli zake. Kristo asifiwe. Ninakushauri yafuatayo ili usiweze kuota ndoto ambazo zitakuchanganya na zinatokana na shughuli zako za kawaida. Jambo la kwanza nilizungumza hata kwenye mlango wa 3 wa ndoto ambao unatokana na eneo ambalo upo. Hakikisha kabla ya kulala unafanya yafuatayo. Jambo la kwanza, mazingira yako ya kulala kiufahamu. Nazungumzia mazingira ya kiufahamu, mazingira ya kiroho, mazingira ya kiakili, mazingira ya kihisia. Hakikisha yako salama. Kuna mtu anaweza kaota ndoto, lakini ukweli ni kwamba ukichunguza kabla hajalala kuna jambo alikuwa anafanya. Kabla hajalala kuna mtu alikuwa anawasiliana naye. Kabla hajalala Kuna jambo alikuwa anatenda. Kwa lile jambo alikuwa anafanya kabla ya kulala limeamua aina ya ndoto aliyoenda kuota. Okay, ninaongea tu kwa mfano. Vijana wengi, hata watu wazima saa hii, kwa sababu watu wazima ni vijana wa juzi. Wao kuna watu saa hii kwenye teknolojia hii tulionayo, mtu anakaa mtandaoni ana chatting mpaka usingizi unampata akiwa ameshika simu yake. Jambo la kujiuliza, alikuwa na chat nini? Kuna vitu ambavyo alikuwa na vichati wakati kabla hajalala. Kama lilikuwa ni jambo jema, tunatarajia ataota ndoto njema. Let's say sasa unaangalia hii clip alafu usingizi ukakupata ukiwa unaangalia hii clip, tunatarajia kuona kwamba huwezi kuota ndoto ya ajabu. Lakini ashumu mtu ambaye kabla ya kulala kama saa hii, alafu anaangalia labda picha mbaya au anachati vitu vya ajabu kwenye simu yake, au yuko mtandaoni anaperuzi mambo fulani ambayo hajengi nafsi yake au roho yake. Kitu ambacho utakikuta kwa huyu mtu hata akilala utashangaa ameota ndoto ya ajabu. Kwa hiyo kuna ndoto ambayo inatokana na tukio au matukio au shughuli zako za kawaida. Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuombee. Katika vyanzo hivi vinne vya ndoto nimezungumza chanzo cha kwanza, ndoto ambayo ni sauti ya Mungu. Chanzo cha pili, ndoto ambayo ni shetani. Chanzo cha tatu, ndoto ambayo inatokana na eneo ambalo upo. Chanzo cha nne, ndoto ambayo ni shughuli za kawaida. Nina hakika kwenye vyanzo vinne vya ndoto kuna kitu umepata. Naomba nikuombee na neema Bwana ikutoshe, kwa sababu ni series ya vitabu ambavyo tumeandika na hiki ni kitabu cha tafsiri za ndoto kibiblia. Kwa hii ni sura yetu ya kwanza imeisha, ambayo sura ya kwanza ilikuwa na utangulizi na kujua milango minne ya ndoto. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sura hii ya kwanza ya kitabu cha ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia. Asante kwa ajili ya huyo ambaye amejifunza episode ya kwanza, episode ya pili, ya tatu, ya nne. E Bwana, ninakutukuza hata kwa ajili ya hii episode. Asante kwa ajili yake, ninakubariki Mungu mwenye nguvu. Ninamuombea sahi, e Bwana, lango lake la ndoto likafunguke, lango lake la ndoto lisitumike na shetani, lango lake la ndoto lipitishe cha kwako. In the mighty name of Jesus Christ, tunakwenda kinyume na kila mapando ya adui kwa njia ya ndoto, hayatafanikiwa. In the name of Jesus Christ, tunatangaza neema na rehema kwa damu ya Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kucomment, kusubscribe, kushare na kulike. Episode inayofuata inazungumza kushughulika na changamoto.